Wakenya wanaoishi ng'ambo wanatarajia kunufaika kwa kupata huduma za serikali kwa urahisi.
Oh, everybody.
Haya yalifichuliwa baada ya Rais William Ruto kukutana na Wakenya jijini Washington DC, Marekani.
To make sure that Kenyans at home and those in diaspora have access to government services easily without having to travel long distances, without having to queue anywhere, so that even when you are anywhere in the world, you can still access government services. And we have already agreed with all the stakeholders we have.
Huduma zitakazowasilishwa kupitia idara hiyo ni usajili wa Wakenya, upatikanaji wa vyeti tofauti, vitambulisho, upatikanaji wa hati za kusafiria, masuala ya uraia, kurejeshwa kwa Wakenya waliofariki, msaada kwa Wakenya waliotabani na uhamisho.
I think it is a moment in history.
Rais Ruto pia ameeleza nia ya kushirikiana na Wakenya wanaoishi ng'ambo ili kukuza uchumi wa Kenya kupitia uwekezaji.
Let me take this moment to thank each and every one of you for doing what a patriotic citizen of any country would do, that you mind about your country, that you pray about your country, and thank you for your support. Diaspora cannot just be viewed in terms of remittance. Diaspora is a whole body of Kenyans that require services. They are our best ambassadors. They have done us proud. They participate in the development of our country, and they deserve the best from our government. Hello, PS. How are you?
Harriet Chimea, Runinga ya K24.